Shalom shalom, mtu wa Mungu na mwana Ebeneza. Ninayo furaha wakati huu kukupitisha katika hatua mbalimbali za ujenzi wa kanisa hili la sasa. Picha ambayo unaiona hapo mbele ni eneo la kanisa ambalo lilikuwa limenunuliwa mnamo mwaka 2018, na hapo vijana wako katika hatua mbalimbali za kusafisha eneo la kanisa. Eneo hili la kanisa lilikuwa ni vichaka pamoja na visiki. Kama ambavyo unaona vijana wamejitokeza kwa wingi tayari kwa ajili ya kusafisha eneo na kuanza maandalizi ya ujenzi wa kanisa. Lakini kabla ya kwenda kutazama hatua mbalimbali za ujenzi wa kanisa, hebu tuende tukatazame maoni ya wanaebeneza na vijana wakati huo kiwanja kimenunuliwa.
Kiukweli maoni sina. Sina maoni na unakosea, sina maoni kwa sababu tayari kiwanja tunacho kikubwa kizuri. Sana sana ni furaha tu, yani nina furaha kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida kama hivyo watu ambavyo wamezoea kuona tunaenda nunua tu kiwanja leo. Ilikuwa sio kitu cha kawaida kwa situation ambayo ilikuwepo. Ni ngumu sana, tumepitia pagumu sana. Ila tunamshukuru Mungu. No, we have it.
So tunafurahi kwamba kiwanja kimenunuliwa kwa sababu ni muda mrefu tumekuwa kwenye kiwanja cha mtu, lakini hatimaye Mungu akafanya muujiza akajibu maombi yetu, maana tulikuwa tukiomba tukiamini kwa muda mrefu sana. Hatimaye tumepata kiwanja chetu kama mnavyoona.
Mwenyekiti wa kamati ya mazingira CAZ Goba Ebeneza, una maoni gani kuhusu ununuzi na ujenzi unaoelekea wa kanisa mahali hapa? Tupe maoni yako, unasema nini?
Sisi tunashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni lengo jema na tulitamani kupata eneo la kufanyia kazi ya Mungu. Hatimaye Mwenyezi Mungu atufanikishia. Asante.
Kwanza kwa upande wa ununuzi wa kiwanja, mimi binafsi naona ni kama maono, kwa sababu ni jambo ambalo sijawahi kulitarajia. Unajua tu, ndio maana Mungu anasema anatuinua kutoka utukufu mpaka utukufu. Kwa hiyo nashukuru sana juu ya ununuzi wa kiwanja, na Mungu atusaidie, tukipata pesa tutanunua jengo muda hapa si mrefu.
Sisi kama washirika wa mahali hapa Goba Ebeneza Christian Center, kwanza tuna furaha kwa maono haya ya mchungaji wetu Michael Mulo. Ni kitu ambacho amekitamani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapoona maono haya yanakwenda kutimia ni jambo la furaha na kuweza kumtukuza Mungu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unajibu maombi, unajibu maombi.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni ya vijana na wana Ebeneza. Basi mbele yako iko picha ya awamu ya kwanza kabisa ya ujenzi wa kanisa. Kama ambavyo unaona, kanisa limejengwa kwa miti ya milunda likiezekwa pamoja na mabati, lakini pembeni lipo jengo dogo kabisa, jengo la vyoo vya matundu mawili. Kama ambavyo unaona, washirika mbalimbali wamejitoa, wengine wakiwa ni mafundi wakiwasaidia mafundi, lakini wengine wakipika chakula kwa ajili ya mafundi. Naam, hiyo ilikuwa ni kwa uchache tu nikikuletea hatua mbalimbali za ujenzi wa kanisa. Lakini sasa twende tukaangalie ni mahali gani ambapo kanisa limetoka.
Nini? Faida ya kutubu ni nini? Utapatanishije na Mungu usipotafakari? Hivi kwa nini magonjwa yananinyemelea? Hivi kwa nini ndoa yangu inayumba? Hivi kwa nini watoto wangu wanafeli? Utatubuje kama
Wengine hawataki kuokoka, wanasema huyo Mungu wenu alisema atarudi, mbona harudi? Nataka nikwambie, maandiko yanasema Yesu atarudi ikiwa tu injili imeenea kila kona na kila eneo.
Sasa mahali hapa ambapo napatazama kwa sasa, hili ndilo eneo la kanisa la awali, na kama ambavyo unaona hapo ni mkutano wa Injili wa vijana ukiendelea katika viwanja vya kanisa. Mahali hapa ilikuwa ni eneo la mtumishi wa Mungu Enos Panja, mhasibu wetu mstaafu wa kanisa letu la kitaifa la Tanzania Assemblies of God, ambaye alitoa eneo lake kwa ajili ya matumizi ya kanisa. Mpaka hapo baadaye washirika chini ya mchungaji Michael Muro walipoanza mchakato wa ununuzi wa kiwanja na baadaye ujenzi wa kanisa hili la sasa ambalo tumetazama ujenzi wake kwa hatua mbalimbali.
Kanisa la Tanzania Assemblies of God Goba Ebenezer Christian Center limepitia michakato mbalimbali ya ujenzi wa kanisa, na hapa nimekuwekea tu kwa uchache. Shukrani za pekee ziwaendee wale wote waliofanikisha ujenzi wa kanisa hili kwa namna moja au nyingine, wengine wakiwa ni washirika wa mahali hapa, lakini wengine wakiwa sio washirika wa mahali hapa, wamependa kushiriki pamoja nasi ujenzi huu. Mpaka wakati mwingine, mimi ni msimulizi wako Yona Masinde.